Mwalabu imekula kwake. Yaani bwana, nasemaje?
Hey. Hey, semaje?
Maharage ni mboga au maharage ni kiungo cha kande, itafahamika.
Maharage ni mbegu aise.
Leo tumekuja kwa ajili ya kuhakikisha Al Ahly anakaa.
Hey.
Umesikia Maki?
Sisi ni watu wa ball na maharage ni mbegu, sio mboga.
Maharage ni mbegu. Kama njegere. Njegere kama Kagere.
Eh bana, hey.
I love you Yanga. Mateso sabasi, wacha tu enjoy. Love you Yanga, Yanga, Yanga. Tuko hapa Benjamin William Mkapa Stadium kwa ajili ya kuhakikisha tutachukua point 3 dhidi ya Al Ahly. Al Ahly tumedhamiria, tunataka tumtwange leo. Kundi letu lilivyokaa mpaka sasa hivi, wote wale wana pointi tatu tatu kasoro sisi Young Africans. Nasi inatakiwa tuzikamate hizo pointi 3 dhidi ya Al Ahly because today we are serious of the match and we have hatuna masiara. Yani we don't have a masihara. Yani yes, we don't have, we don't need jokes kurareki.
We don't have jokes.
Lazima tumtandike, lazima tumkalishe Al Ahly. Yeye anajiita yeye Mwarabu. Sasa yeye kama Mwarabu, sisi ndio Mamwinyi.
Eh bana, siri ya msuri kwanza ni nini mzee baba?
Sisi siri ya msuri asili yake ni Mamwinyi.
Mamwinyi.
Hawa sisi ni Mamwinyi wa pwani.
Na juu leo tunaona utofauti kabisa.
Ndio umwinyi wenyewe wa pwani huu, shehe wangu.
Hii inaitwa tumezingatia maelekezo.
Na ukiangalia hili kapu inamaanisha kidume la pwani. Unapoamka asubuhi, cha kwanza unatakiwa uzingatie kipato. Alafu cha pili angalia kitoweo. Unachukua kapu lako unaelekea kama ni baharini au sokoni, unakwenda unanunua samaki na mazagazaga kibao, unamletea your wife nyumbani, anakaangiza mapochopocho.
Kwa leo bahari imegeuka kwa Mkapa.
Yes, of course I'm telling you because of Baka and it is from Zanzibar. Kwa hiyo kama ana from Zanzibar, Zanzibar ni pwani. Asili ya wapwani wanavaa msuri, wanavaa na kibalagashia na ngoma zetu zile ambazo hazitumii maguvu mengi kama makilikili ni hapa tu.
Tarabu. Unanyonga kiuno. Sasa katika
Wanahamu wanahamu, lakini wanagundu, wanalilia bakora, watakutana na kirungu.
Bana,
Wanahamu wanahamu, lakini wanagundu, ali hali wanalilia bakora, watakutana na kirungu. Ndio maana tukavalia msuli, tukavalia na kibalagashia. Hii ni njia mojawapo ya kutangaza utamaduni wetu wa pwani nchini Tanzania. Tungeweza kuweka
hivi sababu ya kuichukua Baka Day ilikuwa ni nini na si mtu mwingine? Kwa sababu pengine tulikuwa tunafikiria inakuja Pacome Day, kwa maana tupige ile kitu ile.
Young Africans bado tuna mashindano kama 1799.99 mengi sana.
Pamoja.
Kwa hiyo na wachezaji tunao wengi sana. Kila mchezaji ulimi koma. Kila mchezaji atapata haki yake. Kila mchezaji atapata hiyo haki ya kupewa thamani ya mchezo. Mpaka kuna watu wengine walianza kutuiga.
Ipo siku tunasikia kigelegele Day.
Walipotuiga, ngoja usinikabie kwa juu.
Sikabie kwa juu. Ngoja nikabie macho.
Wakatuiga eti oh, Yanga wanawekaga Aziz Ki Day, Yanga wanawekaga Max Day, na wao wakaona
Kibu Day. Kibu Day.
usige kunya kwa tembo utachanika msamba. Wakaweka mgeni rasmi wao kilichowakuta tano tano na mgeni rasmi naye akaumia. Oya, vitu vingine sio vya kuchekesha, ile inabidi ucheke tu. Usimuige Yanga, fanya yako. Wewe leta na wewe slogan mpya, weka jambo jipya. Sasa mwenzako anatajaga wachezaji wake, anaweka nani, Max Day, Aziz Ki Day. Ndio hivyo tumekuja sasa hivi Baka Day. Sasa nawe unakurupuka. Wewe ushazoea swaga zako za kianalogi. Endelea na maisha yako ya analogi. Yanga ipo katika anga wakati wa digital. Sisi tunatembea kidigitali, you know what I'm saying?
Sasa pengine Baka Day imekuja na mambo mengi sana pamoja na kuvalia hivyo, lakini pia kingine tumeona ameweza kuongezewa kufanya extended ya mkataba. Lakini kwa wengine hatujaona hicho kitu. Kwa sababu gani Baka?
Baka Ni kwa sababu tulikuwa tunaelekea katika mechi hii na mkataba wake ilikuwa inatakiwa uongezewe, basi ikawa ndio muda huo na kuelekea kwenye hii siku yake ikabidi na hilo jambo lake likawa limeingiliana, kwa hiyo ikabidi liwe public. Wengine bado mikataba yao ni mirefu, na kama ikitokea basi na wao watawekwa public, no problem, ndo shida ndo tabu. Sisi kama Young Africans, mashabiki wa Yanga, tunafurahi jinsi klabu yetu inavyoongozwa na viongozi wetu, ukianzia Engineer Hersi Said, rais wetu wa Young Africans na rais wa Simba. Yaani yeye ni rais wa Yanga na ni rais wa Simba. Maana bora nitamke Simba ili kusudi wasije wakadhani labda tunapindisha pindisha. Yaani rais wa Yanga Engineer Hersi ndio rais wa vilabu vyote Afrika.
Bana, kwanza tukizungumzia hiyo ya Rais Engineer Hersi kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika. Why ni ije kwa Engineer Hersi? Tunajua kuna wadau wengi wa soka, watu wanaoipambania vilabu. Kwa nini wewe kwa Engineer Hersi, jicho lako wewe linatazama kitu gani?
Of course mimi kama nikiwaangalia wote viongozi wa juu wa mpira au wa CAF au wa FIFA, mawazo yao walivyowapelekea kumchagua Engineer Hersi, kabisa naona kabisa walikuwa pamoja na mimi kwenye mawazo yangu, kwenye akili yangu, kwenye mtizamo wangu, kwa sababu Engineer Hersi Said ni kijana mdogo lakini mwenye maarifa makubwa zaidi. Siku zote sio kwamba natukana, watanisamehe, akili ndogo haiwezi kuongoza akili kubwa, akili kubwa itaongoza akili ndogo. Kwa hiyo kwa kuwa yeye ana akili kubwa na mawazo yake kila mtu akiyatizama wote wakawa wanampa yes, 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 yes. Wengine maana ilifikia stage wakawa wanajikosesha nafasi kama hizo, wanaenda wanakuja wanadanganya, wanaongopea mashabiki wao, tulikaa karibu na kiongozi wa CAF akasema timu yenu inacheza vizuri kuliko hizi timu nazoziangalia pale Ahly na Mamelodi
Akasema Sundown. Huku mashabiki wanalia.
Sasa akitegemea kwamba labda yule kiongozi hajui Kiswahili, kumbe kuna mambo ya translate. Watu wana translate kitu kinaeleweka bana, hapa amesema hivi hivi. Kwanza aliposikia yule kiongozi akasikitika, akani kweli hivi huyu ni kiongozi kweli? Sasa subiri. Kumbe kulikuwa na mchakato wa kuchagua rais wa vilabu vya Afrika.
Mwenyekiti.
Sasa mwenyekiti si ndo rais? Ndio maana yake, yani hata uweke kwa Kiswahili gani?
Mwenyekiti.
Wewe utajua wewe, lakini rais rais tu. Mwenyekiti ndio rais. Yaani wewe rekebisha kwa Kiswahili kupunguza ukubwa, kupunguza ule ukubwa hadhi ya kile cheo, lakini mwenyekiti ndio rais.
Ukali wa maneno kubwa.
Kwa hiyo watake wataongozwa, hujataka
Watapata tabu sana.
utapata tabu sana na mtaendelea kukusonya sana. Na naomba ombi langu, Simba punguzeni kutusonya sonya Yanga. Kwani mnatusonya sonya? Mambo mazuri yanatupenda Yanga, nyinyi mnayapenda lakini nyinyi hayawapendi. Ndio maana mnajikuta mara mnalalamikia wachezaji, mnalalamikia viongozi, mnalalamikia benchi la ufundi, mpaka mnajilalamikia na wenyewe. Utakuta mashabiki hao Kasugu hafai, Kisugu sijui akisema sasa nyinyi nani bora?
Bora nisije. Bana, kwanza tuzungumzie kwa swala la mashabiki. Kuna issue moja ambayo achana na tuzo. Kuna issue moja ambayo kidogo imepita kwenye mitandao, kama upepo hujaupata, ni wa mashabiki wa Young African, kwamba kuna mashabiki baadhi wanatengwa kwenye, wanafanya vizuri kwenye klabu, wanaipigania klabu, wanajitoa kwa hali na mali na hali zao pengine za kuungaunga, lakini wanajitoa. Na huyo alikuwa ni mzee wa Utopolo, aliongea na vyombo mbalimbali vya habari akasema, kiukweli mimi natengwa, imekuwa kwenye sehemu nyingi sipati taarifa, sipewi heshima kama ambavyo mimi naipambania klabu, sometimes na mguu, lakini sipati taarifa.
Mimi sasa kwa swali hilo siwezi
Jibu.
kulijibu kwa sababu kutokana na mtazamo wa muhusika. Kwa sababu muhusika mimi nafikiri aidha ningekuwa naye hivi live ningezungumza naye aniambie hayo aliyowaambia. Ikiwezekana kama naweza kumtafuta siku tukakaa naye ayazungumze hayo.
Lakini mzee Kigelegele, hayo ni maneno ambayo yanazungumzwa na watu wengi sana kwamba imekuwa kama kuna design fulani hivi watu hawapei kipaumbele kwenye klabu.
Hakuna kitu kama hicho.
Taasisi kama taasisi au klabu kama klabu ni taasisi kubwa. Taasisi kubwa inapokuwa taasisi na watu wengi na ina watu wa aina tofauti tofauti wenye mitazamo ya aina tofauti tofauti, na ndio maana huwa nasemaje,
Alisema mpaka ameomba appointment na rais.
Yes, nisikilize. Ndio maana hata unakumbuka Yanga kipindi fulani hapa tulifungwa na Simba. Simba walitufunga kwenye ligi ndio kipindi kile, na wakatufunga kule Tanga.
Goli 2.
Yaani ni Yanga ndo tuliamua kutoa sadaka, swadaka. Si unajua Yanga waga wazee kutoa sadaka. Sasa tukawaza kwamba tunataka tuwape sadaka Simba. Simba tunawapa sadaka. Sasa tukisema tuwaite kila mwana Simba aje pale Jangwani achukue labda kiroba cha mchele, cha dagaa, cha samaki, cha nini, cha mchele hivyo, watakuja wangapi? Kwa hiyo kilichofanyika ni kwamba Yanga tukafungwa, tulivyofungwa na Simba wote wakafurahi. Kumbe sisi tulikuwa tunatoa sadaka, unaona? Kwa tukawa sisi shida yetu ilikuwa tupate sawabu za kutusaidia tuweze kufanya mambo yetu mazuri katika mashindano kama ya klabu bingwa. Tulifanya hivyo kwa msimu uliopita, tukaingia makundi ya CAF Confederation kipindi kile kama unakumbuka, na tumefanya hivyo tena awamu hii tumefungwa, tumeingia makundi ya klabu bingwa ambayo tulikuwa hatujawahi kuingia tangu miaka karibu 25, lakini ndio tumekuja kuingia hivyo. Kwa hiyo ukiona jambo ni kwamba Yanga ina watu wengi, na sisi kama sisi, mimi huwa nachukulia kwamba kabla sijailaumu Yanga, mimi Yanga nimefanyia nini? Kama unakumbuka kipindi kile Yanga tulikuwa tunafungwa fungwa ovyo. Kipindi tunafungwa fungwa ovyo, mimi nikaja na kauli ya hakuna aliyeandikiwa barua kuja kuishangilia Yanga, tumeipenda wenyewe, hii ni ya kwetu, pwete ya pwete, wacha tu ituue. Nilikuwa na maana ya kwamba ikawa imerekebisha hali, hali ikawa imekaa sawa, watu wakaona kwamba kumbe hata ukifungwa bado Yanga inabaki kuwa ni timu yako.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi niwaambie tu, hata hayo unayoyaona klabu yetu bado mimi nasema ilikuwa haijafikia huko tunakokuwa kimbilia kwenda kuituhumu Yanga Africans. Mashabiki wengi Yanga tunajilipia nauli, labda vingilio, kwa sababu utaratibu bado unafanywa. Utakapokuwa sawa, utakapokuwa tayari, mimi na imani wote tutakuwa tunaishi kama hivyo vilabu vingine ambavyo huwa tunajua wanaishi vile. Pengine wale unavyowaona wanaishi vile, klabu inakuwa na sponsor wa kusupport mashabiki tu, yani ile ndio inakuwa kazi yake. Na sisi Yanga hatuwezi kupata masponsa hao kama bado hatujafikia malengo. Tukifikia malengo kama hivi sasa hivi tunaingia fainali ya CAF, mara tumelibeba kombe la CAF na tunakuwa tunaendelea na mashindano makubwa mara kwa mara, mara kwa mara tunafika mbali. Masponsa kusapoti mashabiki tu watakuja. Na mimi kama kigelegele ninasema kwamba Yanga ni taasisi na yenyewe makampuni mengine mpo. Yanga ndio klabu ambayo yani inatoa fursa sana kufanya kazi na makampuni mengine. Kuna fursa bado zipo Yanga, unaweza kaja wewe kwa ajili ya kusapoti mashabiki tu, unaingia ubia na Yanga, weka fungu lako pale, tangaza biashara yako, tuwaletee hata kama ni gari. Bana, mimi hili basi nitalitoa kwa ajili ya mashabiki tu. Hili wazo nimelitoa kwa Yanga na najua kama kuna watu watalitumia wengine, linaweza likawasaidia, na hiki kilio unachokisikia kinakuwa kinatengeneza mazingira ya kwamba kuna watu labda hivi na hivi, inakuwa hakuna.
Wanatengwa.
Mimi na imani hakuna anayetengwa.
Mashabiki tuwaambieje sasa ambao wana lawama hizo?
Mashabiki mimi niwaambie tu kwamba
Wanatoa lawama hizo.
watoe lawama. Kikubwa tuendelee kuisupport timu yetu, tumeipenda wenyewe. Hii ni ya kwetu, pwete ya pwete, wache tuue, wache tu enjoy mateso sasa basi, acha tuendelee na maisha. Kikubwa hiki tunachokitarajia, tunakipambania, ipo siku itakaa sawa, mambo yataenda. Lengo na hapa cha msingi tuhakikishe huyu anajiita Mwarabu huyu, yeye kama Mwarabu mwambie sisi ndio mamwinyi wa mji huu, sisi ndio mamwinyi.
Wazee wa msuri.
Na hata ngoma za kwetu hatuchezi sijui weka ni taratibu tu. Wanahamu wanahamu, lakini wanagundu, wanalilia bakora, watakutana na kirungu. Sisi taratibu.
Au sio?
Mambo ya mwambao nini, mambo ya miduara.
Tukifunga ukurasa kwamba leo dakika 90 ambayo tunategemea ya 73, sio 90 tena.
Dakika ya 73. Dakika ya 73 kimeshaeleweka. Yanga anaongoza goli 4, zinaongezwa dakika za nyongeza. Zikiongezwa dakika za nyongeza wale wanapata goli na wao.
Alafu tunawapiga chuma la tano. Kama wanataka wasifunge hilo goli.
Kwa hiyo nataka tuambie ni matokeo kama ya zidi ya Simba Sports Club.
Na Yanga tunavyopenda sifa. Sisi bwana, mimi hilo sikufichi. Sisi Yanga tunapenda sifa kweli.
Kabisa. Mabango tunaweka wapi?
Nasemaje, tukishawatwanga ndinyi, kesho wakiamka tu alfajiri ile wanakutana na mabango ya poti Mwalimu Nyerere na bado Kairo kule Misri wanaenda kutua kule, wanajua labda tayari tumeshaandaa watu kule, kikishaeleweka tu ndi wanakutana inaandikwa leo Kiarabu, itaandikwa Kiarabu, Samaras Young Africans 5, Samaras Young Africans 5, Al Habib Helwa Helwa Al Ahly 1.
Wanaweka
Hiyo imeisha. Yaani watake Yanga tunapenda sifa na hatuwezi kujificha, na raha yetu tunavyoona mnavyokeleka makolo mnasonya sonya, sisi ndo tunapata raha.
Bana, lakini mzee wa Kigelegele tumeona mechi iliyopita mlipoteza, Mtani alitoa sare na leo wanacheza saa 10 na nyie mnacheza saa 1. Nini ambacho pengine unaweza kumwambia Mtani? Alitoa sare akapata pointi 1, nyie mmepoteza pointi. Kwenye msimamo wa ligi ya mabingwa hamna pointi, ni 0, wao wana pointi 1. Nini ambacho tukitegemea leo?
Hapo ndo yani ukija sasa kwenye hilo swali ndipo huwa unanikumbusha machungu sana, natamani kulia kwenye ile eti tuzo, anapewa tuzo mtu ambaye yeye kazi kutukana wachezaji wake, kazi kutukana uongozi wake, linalalamika lalamika, likisuluhu linalalamika, likifungwa linalalamika, likishinda linalalamika. Yani alafu tunawapa tuzo ya shabiki bora. Kweli shabiki bora ni shabiki wa Yanga pekee. Na ukitaka kuamini hilo, angalia sisi tumepigwa chuma tatu, lakini nyuso zetu bado zipo kwenye muhimili wake.
Sio vitu vipo moyoni mzee.
Nyuso zetu bado zina furaha, tuko vizuri, tunajua nini maana ya football. Football is that now at the home of Belouizdad kwake.
Pigwa mtatu.
Sawa tulipigwa tatu ndio, kwani ndio utajua mwenyewe.
Therapha.
Lakini ndio mpira, tukaona tumepigwa chuma tatu sawa, tukarudi, lakini mashabiki kwa sababu tunajua kabisa hapa tumefungwa, ila sio kwa uzembe wala sio kwa nini, tumefungwa tu kwa makosa machache tuliyofanya, ila tutumie mchezo huu kufanya vizuri katika mchezo unaofuata. Mchezo unapofanya vibaya ndio nitakuwa utumie makosa yale wewe kufanya vizuri, kuyarekebisha ili upate matokeo chanya dhidi ya mchezo unaofuata baada ya kupoteza. Lakini sisi kwa kuwa Yanga tumeshawaacha hao wengine wa pembeni pembeni, madunduka, makolo, masimbri, simikia, tumewaacha mbali, tumepevuka, akili zetu zinawazani, yani akili za mashabiki wa Yanga tuko kama wazungu fulani hivi eh?
Uzungu mwingi kidogo.
Yani sisi tunaweza, mimi naweza, ndio maana huwa nasema yani mwana Yanga yoyote, yani unaweza ukasema yani kwa sababu tuko pamoja na hao wenzetu kwenye ligi ya pamoja, lakini sisi upeo wetu yani ni kama wazungu hivi,
Lakini kingine
kwa sababu tumefungwa lakini tukapotezea na hakuna ile lalama, tunaangalia mechi ijayo. Maana unavyoanza kulalama unawapoteza wachezaji, unawachanganya wachezaji, unaichanganya management yako, unachanganya mpaka benchi la ufundi la timu yako. Inatakiwa muungane kwa pamoja, mkiwini we win together, we lose we lose together. Hapo ndipo utatoa hamasa nzuri dhidi ya wachezaji wako, wanaona hao watu wametulia na tumepoteza, kuna kitu wanakihitaji. Kwa hiyo inabidi tufanye vizuri kivyovyote. Mimi nakwambia akicheza akikaa vibaya huyu Ali Habibi Samira sana helwa helwa anakula goli 8. Anajua utakataa, ukikataa shauri yako wewe, ukikataa shauri yako
Mimi nakubali. Ngoja nikubali. Goli 8. Goli 8.
ndio unakazeli ni badili msima, utajua mwenyewe shauri yako.
Kabisa. Saa 1. Saa 1. Bana, tumalizie na hii issue kwamba mechi iliyopita lawama tumpelekee nani au wapi tuliona mapungufu
Lawama ya nini? Ya kufungwa Yanga.
ya kufungwa Yanga goli 3, mapungufu.
Hatupo hapa kwa kujadili mechi sijui iliyoisha tumefungwa nini.
Tunafanya uchambuzi ili tuje kuangalia mechi inayofuata.
Uchambuzi wa nini? Uchambuzi toba ya rabi mie. Uchambuzi ni kuhusu mechi inayoenda kucheza sasa hivi.
Leo
Ile yale alishaisha,
Tunafanya na review kidogo.
imepita, shapita.
nimefukia mbwa sijui nini na nini na nini tupa kule.
Bana, tumalizie.
Sijui nini na nini tu.
Golikipa wako watatu ambao ni the best katika klabu ya Yanga. Kuna Metacha, kuna Micheli, lakini kuna DG Diarra.
Nani tumweke mlangoni pale?
Kama kawaida mwenye namba yake anajulikana, namba 1 Djigui Diarra.
Lakini kwenye mechi iliyopita bana alicheza Metacha na lawama zilikwenda kwa staili hii hapa. Kwanza alionekana Diarra akiwa anacheka, kamera zilimnasa kidogo akiwa anacheka kwamba baada ya kupigwa chuma ya kwanza ile ya kona.
Yule ujue Diarra ni mtu wa dini sana. Alivyoona alipokuwa anacheka, yani alikuwa anawaangalia, alikuwa anawacheka wale Belouizdad wanavyoshangilia.
Yanga.
Sasa unaweza, mimi nakuthibitishia wanaofaulu kwenye kwenda robo finali kwenye kundi letu, huyo Belouizdad sijui Belouizdad sijui Belouizdad sijui Belouizdad sijui Belouizdad anatoka. Dadi si baba, mama anaitwaje? Sasa kama Sasa hivi si wameshinda wanajiita dadi.
Mama nani sasa?
Sasa wanatolewa wao, watabaki, anayekwenda anaenda Yanga na huyu nani mtoto wa pembeni pembeni huyu
Wagana.
Medeama. Umetaka ndivyo, hujataka shauri yako, sikuchaguli chaguo. Sisi Yanga ni kama Argentina kwenye kombe la dunia. Naam. Argentina alianza kwa kupigwa mpaka wale Waarabu wale sijui nini wakanunuliwa, wakapewa mizawadi na watu wa kwao kule.
Mizawadi mingi sana, mizawadi mingi sana.
Mizawadi kama yote. Wakaona kama vile wamewaweza Argentina, lakini mwisho wa siku si ndio aliqualify at the going at the kubeba the kombes of dunias. Why mimi nisijimwamba fai?
Kwa hiyo Yanga inaweza kabeba kombe.
Sio inaweza.
Ndio nauliza swali hivyo.
Sio inaweza.
Mimi sielewi.
Yaani Yanga ina baraka kama zote. Yanga ina Jesus Moloko. Sio kama wale wa pembeni kule wana Israeli. Sasa Israeli kazi yake ni nini?
Israeli mwenda
Israeli kazi yake nini?
anatoa roho za watu wanaotaka kuifunga ile klabu yao.
Wewe vipi bwana?
Safi.
Sisi tuna baraka kama zote na imani kwa ubora wa kikosi chetu tunaenda mpaka hatua ya nusu fainali mpaka hatua ya fainali na tunalibeba kombe na medali juu. Ikiwezekana hivi medali na kombe kimoja kije au vyote vije kwa pamoja. We are Young Africans, daima mbele nyuma mwiko. There is no anything can compare with us.
Yes.
Ka Kiingereza is kunyoka.
Bana, Konko ni wapi siku hizi mzee? Konko ni master wapi?
Chama langu Yanga ndilo chama la wajanja, kila siku chama langu mbuga lina chanja. You know what I'm saying, you know what I'm saying, Yanga.
We.
Hallelujah.
Bana.
Hey, Mwinyi huyo anapiga lege, msuli na lege wapi na wapi?
Wewe bana. Sisi mashabiki. Bana, hii ngoma bana. Bana, hapo itakuwa kabisa mwanangu.
You know what I'm saying, you know what I'm saying, Yanga hallelujah. Pila nalopigwa Yanga babu kubwa, pila linalopigwa Yanga babu kubwa, pila linalopigwa Yanga babu kubwa, kampa kampa tena Yanga babu kubwa.
Bana, hakuna hapa rafiki yangu.
Tukishinda makolo wanaona gele, ai na mijicha na watoka, yani kama vingedere. Cheza lege, cheza lege, cheza lege la Yanga we, cheza lege, cheza lege, cheza lege la Yanga we.
Zaleke na Yanga. Oya wananchi, itakuwa mnaendeleza bwana. Na wasiwasi.
Wananchi, wananchi, wananchi,
We.
wananchi, wananchi. Baki tubaki, makombe yote bado nataka tufanane. Mayele kutetema, wakasema eti Kagera alitetema. Tumeleta medali ya kafu Tanzania, eti wanapotezea. Jezi zetu kali, hawataki kusifia sheria ngoi. Hawana adabu, hawana adabu. Sasa lala, nimemaliza ndugu yangu.
Bana, mimi nikushukuru.
Yote kwa yote tushushe baraka hapo ndani ya Benjamin William Mkapa Stadium. We going to take the 3 points with Al Ahly, iwe jua iwe mvua. Salamu zimetoka Fuoni, salamu zimetoka Amani huko Zanzibar, salamu zimetoka Mikwajuni, salamu zimetoka Pemba, salamu samasiala ni na malaga baba na malaga.
Bana. Hapo sasa ndo nazima na mic.